Kuolewa na mahali kwenye pesa si kupata furaha ya ndoa. Ndoa haipatikani furaha yake kwa sababu ya pesa. Unaweza ukaolewa na maskini ukaishi vizuri kumshinda tajiri. Waweza ukaolewa na maskini hana kitu, lakini ni mtu na dini yake, ni mtu na akhlaki zake na tabia zake, ikawa waenjoy kwenye ndoa yako kuliko kuolewa na mtu ambaye kwamba amemiliki dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu ndoa, kuweza kumiliki ndoa au kumiliki furaha ya ndoa si pesa, si pesa. Hakuna kitu kizuri kinachopendeza kwa binadamu kama kukinai. Ndio Imam Shafi radhiallahu anhu katika mashairi yake akasema, hiya alqanaatu fahfadhha takun malika law lam takun laka illa rahatul badani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Kukinai ndo kila kitu. Alqanaatu kanzun la yafna, kukinai ni utajiri usiomalizika. Kwa hiyo wewe usibabaishe kwamba ati mimi naenda kuposa mwanamke ambaye kwamba kwao wana pesa bana, wale pesa zitakusaidia nini? Ni wangapi ambao kwamba wameolewa kwenye pesa wameachika wao wenyewe, si kwamba wameachwa, wamejitoa wao wenyewe kwenye ndoa kwa sababu ya mateso wanayoyapata katika ndoa ile, kuteswa, kudhalilishwa, kuonekana wewe si lolote. Tena hasa hasa ukiolewa ikiwa wewe ndio ni maskini umeingia kwenye familia ya pesa, ndio kudharauliwa kabisa, ukaonekana huna maana, ni kama kitambara cha mkono wewe.